Yote nitakayofanya. Yesu fanikisha yote nitakayofanya. Yesu ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Bwana ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Yesu ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Bwana tembea nami Bwana.
Katika Bwana Yesu ainuliwe. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu awabariki sana. Programu leo ni kwa ndugu yetu Steven, karibu.
Bwana mwambie karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Yesu anakupenda. Mwambie usiogope, kuwa na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Hata sisi tunafurahi tumeonana leo tena. Bwana asifiwe. Baada ya siku 7 za wiki, pilika pilika za hapa na pale, Mungu tena ametupa nafasi tumekutana. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Uko mzima? Watoto ni wazima? Familia iko salama? Kazi iko sawa sawa? Tupigie Yesu makofi. Amen. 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 Basi watu wa upande huu, last week tulianza na upande huu, si ndio? Leo tunaanzia upande wa baba. Bwana asifiwe. Tunakuja tunasalimia huku watu saba. Ikikupendeza, Bwana asifiwe. Hata ukiwa umemmiss sana na umempenda, unaweza mkumbatia, muulize habari ya watoto, unaendeleaje, ubuheri wa afya. Bwana asifiwe. Watu wa huku karibuni sana, msalimie watu saba huko. Waimbaji wanachelewa, waimbaji. Salimia watu saba kwa furaha, kwa upendo, kwa umoja. Mjulie hali, muulize habari ya watoto, habari ya ndoa yako, habari ya kazi yako. Je, uko mzima, uko sawa sawa? Hiyo ni furaha. Furaha ya Yesu. Mkono wa rehema. Kwa upendo tu, kwa upendo tu, kwa furaha. Labda hujaona mwenzako leo, lakini ni mkono wa Mungu umekufikisha hapo ulipo. Wapi vigelegele na shangwe kwa Yesu? Haleluya! Amen. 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 Haijawa rahisi kufika hapa. Bwana asifiwe. Sio rahisi. Bwana apewe sifa. Hapo katikati kuna milima na mabonde. Bwana asifiwe. Kuna mamba hapo. Bwana asifiwe. Kuna maadui pale. Bwana asifiwe. Ukiona siku ya leo unamtukuza Mungu. Amen. Haya ni zamu yenu. Salimia wenzako kwa furaha. Bwana asifiwe. Hata ukitaka kusalimia wote ni wakati wako. Bwana asifiwe. Ukifika wakati wa injili ni injili, lakini sasa ni furaha na salamu. Haya, tuende.
Kumaliza. Bwana asifiwe. Isingelikuwa Mungu wa Faith Pioneer wangekumeza. Bwana asifiwe. Isingelikuwa Mungu wa Bishop Peter Ochieng wangekuua. Bwana asifiwe. Lakini kwa neema ya Mungu wa Bishop tuko hai. Bwana asifiwe. Tuko na afya. Bwana asifiwe. Tunaona familia. Asifiwe Yesu. Tupigie Yesu makofi wewe. Amen. Haleluya. Haleluya. Wakati mwingine inabidi tufurahi, hata maadui wajue Yesu yuko hapa, si ndio? Amen. Amen. Umefurahia mwenzako? Umesalimia Bishop kweli? Umesalimia madhabahu kweli? Ai, sio hivyo. Bwana asifiwe. Bishop tunamsalimia na heshima na madhabahu. Bwana asifiwe. Tukipiga kelele na shangwe, sifa na utukufu zimrudie Yesu. Bwana asifiwe. Muko tayari? Muko tayari? Haleluya. Tuko tayari? 1, 2, 3. Vigelegele. Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele, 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 vigelegele. Amen. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haleluya. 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 Amen. Amen. Nina imani kabisa baada ya hizo vigelegele na shangwe, mawazo ya nyumbani yote yametoka. Bwana asifiwe. Ule udhaifu wiki mzima umeenda. Bwana asifiwe. Sasa tumerudisha attention kwa Yesu, si ndio? Amen. Mawazo yetu na nia yetu tumerudisha kanisa. Basi tutakaribisha wanakwaya watuimbie nyimbo mbili tatu, tukitoa matoleo, kisha baadaye tutakaribisha wageni, alafu mtumishi wa Mungu. Karibu wanakwaya.
Ni neema ya Mungu, baraka tulizo nazo ni kwa ajili ya neema. Hakuna tunachoweza kukifananisha na neema. Tunaishi kwa neema ya Mungu, uzima tulio nao ni neema ya Bwana, neema yake Bwana, neema ya
Amen. Piga makofi. Simama tu mahali ulipo hapo, tutakupa kipaza sauti. Karibu wageni. Wageni wetu wa siku ya leo, karibu. Wapigie makofi wanaposimama. Sio nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nimeokoka, namjua Bwana kama mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mshirika wa Zion, lakini leo Roho imenena na mimi nikuje hapa. Kuna dada mmoja anaitwa Eliza, ni rafiki yangu. Huwa ananiambia kila mara, karibu Faith, karibu Faith. Sasa leo nimefika tu Zion kwa gate, nikapita nikasema nakuja kula na nyinyi chakula yenu hii. Mimi mwenyewe naitwa Catherine Ouma. Mimi ni mzaliwa wa Uganda, tumenunua udongo hapa Mabale. Nimebarikiwa na watoto watano, wasichana wanne na kijana mmoja, na nina mume. Nasema ni asante sana kwa kunikaribisha hapa. Tuzidi tu kuombeana. Nitakuwa nawatembelea siku moja moja juu mimi ni kuna penye huwa naingia.
Amen. Simpigie makofi. Mwambie karibu nyumbani.
Asifiwe. Bwana Yesu.
Apewe sifa. Kwa majina ni Alfred Lugado. Nimekuja kushiriki hapa. Nimealikwa na Juma hapa, ndugu yangu hapa, niambia tuje tushiriki pamoja. Kwa uwezo wa Mungu tutashirikiana pamoja.
Asante sana, mpigie makofi.
Amenipa nguvu mpaka kufika mahali nilipo hapa. Mimi si mgeni kwa machoni ya wengine hapa, lakini kuna wengine hawanijui. Nimekaa nje karibu mwaka mzima, ndio maana nimesoma kama mgeni. Na nawarudishia shukurani hasa sana Baba Askofu kwa maombi ambayo unatupa, inatutendea kazi, kwa sababu bila wewe pia wengine hatuwezi. Pia wana wenye mitandao wanatusaidia sana, wanafanya tunajua maneno mengine mingi yenye inaendelea hapa ndani. Nawashukuru sana, nawapenda sana, na pia nimefurahi sana kuwaona mkiwa mnamelemeta ndani ya Yesu. Kwa wale ambao wanijui, najulikana kama Joseph Luvonga Masita. Amen.
Asante, ubarikiwe.
Mpigie makofi. Asante, karibu askofu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, tunamshika kwa mabati hapa juu. Amen. Tushike kwa baba. Haleluya.
Amen.
Sisalie mwenzako aliye karibu naye, mwambie Mungu akubariki.
Mungu akubariki sana.
Asante kufika.
Asante kufika.
Asante kufika.
Asante kufika.
Amen.
Amen.
Basi jamii yangu ingine ilitoa shida wiki jana kwa sababu alikuwa anasafiri na wengine walikuwa bado yuko nyumbani. Walikuja Wednesday jioni. Waliingia hapa Wednesday jioni. Amen. Ambaye ni mke wangu, kuna ndugu yangu Samina mke wake. Nafikiri hao tu. Wengine walitoa shida Jumapili, si ni kweli? Na Mori na Nyango dada yangu. Iko mwingine? Nafikiri ni hao wanne. Karibuni.
Mimi kwa majina ni James Anduka Ochia. Mimi sina mengi sana. Nashukuru tu kanisa ya Faith walifanya kazi mzuri sana kushirikiana na sisi. Hiyo ndio niko nayo peke yake. Alafu nashukuru Bishop wetu Peter Ochia alifanya kazi mzuri sana. Alifanya mpaka boma ikaonekana tuko ndani ya kanisa. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Asante, Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Kama nimeokoka, napenda Yesu kama mwokozi wangu. Jina yangu ni Christina Atieno. Jina yangu ni Christina Atieno kutoka Nyikwe. Peter ni mjomba Richard Ochieng.
Asante.
Asante.
Huyu mtoto wa dada yangu alikuwa anaitwa Esther. Late Esther. Ndio huyu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Maureen Anyango. Nawashukuru nyinyi wote wenye walikuja nyumbani, hata wenye hawakukuja, asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki. Pamoja na Bishop ndugu yangu. Mungu azidi kumbariki sana. Nafasi alichukua zote kule nyumbani. Mungu azidi kumuinua. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Asante, mbarikiwe, nashukuru. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa uhai ambao tumefika siku ya leo. Haikuwa rahisi, lakini kwa Mwenyezi Mungu tuliona kama ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hakika yule mama alikufa.
Asifiwe Yesu. Mimi pia nikisimama hivi nashukuru.
Sasa amefurahi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mungu azidi kuwabariki. Mmeingia mahali penye nafaa. Bwana Yesu asifiwe. Dada yangu Veni, mimi nimezoea kama Veni. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana pamoja na wageni wengine. Bwana asifiwe. Tena nazidi kushukuru kwa viongozi wote wa hii kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana kanisa kwa jumla. Asanteni kwa kazi nzuri pale nyumbani, mlifanya kazi ya maana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mimi sio bishop. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante, sipige makofi.
Uombe jamii.
Tusimame. Inua mikono yako uelekeze mbele kwa jamii ya askofu, ili useme neno moja tu kabla Mama Rose hajaomba.
Njoo kwa
Mwambie Mungu atakase hii jamii, atawale hii jamii. Imekuwa msaada.
Sana katika maisha yetu, na tunamuinua Mungu kwa sababu ya hii familia ya Bishop. Yesu awatie nguvu, awasimamishe tena, awape mwanzo mpya katika maisha yao. Fungua kinywa chako, sema neno moja tu, mwambie Mungu jambo moja kuhusu hii familia. Mwambie Yesu neno moja tu ili awatendee katika maisha yao, awakumbuke, awainue tena, awape kibali tena, awatie nguvu, awasimamishe Yesu, awe nguzo mbele yao, awe mwangaza, awe nguvu, awe taa, awe nuru katika maisha yao. Yesu amulike ndani yao, atembee pamoja nao, awajaze roho, awape mwamko mpya, awasimamishe. Bwana Yesu, tawala maisha yao. Bwana Yesu, wape nguvu, wafunike na damu yako, uwatendee maajabu Yesu, uwatawale na kuwainua, uwajaze na Roho wako, malaika wako watembee pamoja nao katika jina la Yesu.
Zidi kuwashughulikia na kuwatakasa na kuwainua.
Asante. Karibu Mama Rose kwa maombi.
Twasema ni asante. Kila mmoja amini tunapoombea hii jamii siku ya leo, ili Mungu akazidi kuwatembelea kila wakati. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako asubuhi hii Bwana, tukiinua jina lako tunakushukuru, nasema ni asante.
Asante Yesu.
Baba Yesu, tunazidi kukabidhi hii jamii mkononi mwako Yesu.
Ndio Bwana.
Katika shughuli zenye wamekuwa ndani yake, ndani ya matanga, Baba umewalinda Jehova.
Ndio Yesu.
Umezidi Baba kuwashughulikia jinsi wamezidi kumaliza hiyo shughuli, umekuwa pamoja nao.
Ndio Bwana.
Baba, angalia wamerudi ndani ya hekalu yako Bwana, tunakurudishia sifa na utukufu Bwana, yote izidi kukurudia Jehova.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Baba Yesu, tunapokabidhi hawa jamii mkononi mwako, shughuli zao zote mkononi mwako Bwana, ukazidi kukuwa mlinzi mwema ndani yao, ukazidi kuwatakasa Baba Yesu, ukazidi kuwafunika na damu yako, ukawazingire na wema wako Yesu, ukazidi kuwapa afya Bwana, ukazidi kuwapa wazima Baba.
Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio. Yes. Eh.
Tunakurudishia sifa Mfalme, tunazidi kusema ni asante.
Yes. Asante Yesu.
Tunakanusha magonjwa zote zao Bwana, kwa kuwa pamoja nao, ukawatakasa na kuwainua.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Takasa Yesu.
Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante.
Ndio Bwana. Asante.
Hata mtumishi wako na mkabidhi mkononi mwako, ukamtie nguvu, umape uzima, umtakase Yesu, umusimamishe.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana. Ndio.
Twasema ni asante.
Asante Yesu.
Asante kwa kutenda, asante kwa washiriki.
Asante. Asante.
Tumeomba kama wanadamu, bali utende kama Mwenyezi.
Ndio Bwana. Ndio.
Nimeomba kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, nimeomba na kuamini.
Amen. Piga makofi.
Asante, asante kwa Mungu. Mungu akubariki. Asante kwa watu wetu wamefunga Baba kwa likizo sasa tunasema ni asante. Na vile umeenda katika Jumapili leo kwa kanisani Baba tushukuru asante. Tumekuwa na mengi katikati ya wiki Baba, mambo ya matanga hapa na pale Jehova. Lakini roho ya faraja, roho ya kutufunga kamba yetu mtakatifu katika kiuno chetu Baba tumesema na asante. Hapa ilo wote lile kwa mateka sehemu mbalimbali. Uwabariki, watakase watu wale ile Jehova. Na waje Jumapili leo Baba, ujumbe leo Baba ingie kwa watumishi wako. Wanapopiga ujumbe Baba, wache penye na mioyo zetu na nafsi zetu Jehova. Tunakuwa tunakuwa na utukufu na uwepo wako. Bali mikosi yote ya mwezi wa 8, visirani yote ya mwezi wa 8, madhabahu yote ya mwezi wa 8, laana yote ya mwezi wa 8, tunakataza madhabahu, tunakataza maroho, tunakataza kivuli, katika mwezi wa 8, vizuizi ya mwezi wa 8, matambiko ya mwezi wa 8, madhabahu ya mwezi wa 8, giza ya mwezi wa 8, visirani ya mwezi wa 8, ajali ya mwezi wa 8, visirani ya mwezi wa 8, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila madhabahu iliyopangwa mwezi wa 8, kama ni ya kafara, kama ni ya maangamizo, kama ni majina yao, wakati wa majina yao, wakati wa nguo zao, wakati wa meno yao, wakati wa picha yao, ilikuwa watoto, ilikuwa ndoa, ilikuwa biashara, ilikuwa kazi, ikachukuliwa alikuwasilia mbele na kuweza wako wa mwana mwezi wa 8, wa mwana mwezi wa 8, basi mwezi wa 8, mwezi wa 8, tunakemea kila giza, tunakemea kila visirani, kila mishale ya mwezi wa 8, kila mitego ya mwezi wa 8, kila laana ya mwezi wa 8, kila madhabahu ya mwezi wa 8, kila mauti ya mwezi wa 8, kila visirani ya mwezi wa 8, katika yote ni neno Baba ndani yao.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Fire. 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 Yes.
Wakasema mwezi wa 8 tavuka, mwezi wa 8 taendelea, hatafanya chochote, hatahangaika.
Yes. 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 Yes.
Hiyo midomo kabisa, na midomo imeandikwa, imenenwa, nafuta, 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 nafuta katika Baba, tumekuwa mbele yako Baba.
Yes. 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 Fire. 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 Jina la Yesu. Ndio.
Ujumbe leo Baba, itufungue mioyo zetu, ifungue akili zetu, ifungue nafsi zetu Baba.
Yes. Yes. Yes.
Siku kama leo Baba, Zakaria kanisani ilikuwa sema malaika kwa mahali pale.
Yes. Yes. Yes.
Zakaria alipolilia moyo wake, akalia nafsi yake, akalia ndoa Ulitoa malaika Baba akamwona Zakaria Baba, na hapa kuona mtoto Baba, na kila mmoja hapa ana kilio cha moyo wake, ana kilio cha hoti yake, ana kilio cha kazi, ana kilio cha biashara, ana kilio cha boma, ana kilio cha maendeleo.
Yes. Yes.
Baba ukumbuke, toa malaika wa zamu, toa malaika wa zamu, ni wana wa vita, wana wa vita, watu wa ujumbe, ndio neno Baba tuweze kuingia na malaika siku ya ujumbe. Baba ni kwa watu yako, Baba ni huduma yako, Baba ni vijana wetu, Baba ni kanisa lako na watumishi wako Baba wakihubiri Baba, wache ujumbe Baba, weka ndani yao Baba, uweze kutubariki. Tunasema na asante kwa Kristo tukiamini, na wewe tuseme amen.
Amen.
Sema nini?
Tutasoma Mathayo 6 kuanzia 33, inasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tutafute ufalme wa Mungu na haki yake, na kila chochote unapohitaji utazidishiwa. Bwana asifiwe. Tutafute ufalme wa Mungu kila wakati. Tuitafute katika maombi, tuitafute katika kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Na chochote unapohitaji ndani ya maisha yako utazidishiwa. Bwana asifiwe. Utazidishiwa ndani ya maisha yako ukimtafuta Mwenyezi Mungu. Utazidishiwa ndani ya watoto wako ukimtafuta uso wa Bwana. Utazidishiwa kama umetafuta ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Tutafute ufalme wa Mungu, naye chochote unayohitaji utazidishiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tutafute ufalme wa Mungu kila wakati, tukae tukiomba. Ufalme wa Mungu tutaitafuta kinamna gani? Tutaitafuta kwa kuomba, kufunga. Bwana asifiwe. Unapoomba Mungu anakuzidishia. Bwana asifiwe. Unapoomba Mungu anatenda ndani ya maisha yako. Unapoomba Mungu anajibu ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kila wakati tuweze kuzama ndani ya maombi, kwa maana Biblia inatuambia tutafute kwanza ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Tutafuta ufalme wa Mungu, utaitafuta katika njia gani? Bwana asifiwe. Utaitafuta katika njia ya vikwazo ama utaitafuta katika njia isiyostahili? Bwana asifiwe. Tutafute ufalme wa Mungu na tutazidishiwa. Bwana asifiwe.
Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa ya kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake.
Bwana asifiwe. Sisi tumeketi naye tunawaza kesho tutakula nini, tunawaza kesho tutafanya nini. Tusisumbukie ya kesho. Unaposimama, unapoomba, Mungu mwenyewe atakupatia. Bwana asifiwe. Unakuta tumeingia ndani ya madhabahu, tuko na wasiwasi, kazi yangu itakuwa namna gani? Tuache Mungu atayashughulikia. Bwana asifiwe. Achia Mungu atayashughulikia. Usiwaze kesho nitakuwa namna gani, usiwaze kesho ni watoto wangu wataishi namna gani, maana Mungu atayashughulikia. Mungu atashughulikia maisha yako unapomtafuta tu Mungu, unapoenenda katika njia za Mungu, unapoomba kila wakati, ijapokuwa unaona maneno zimefika kwako kwa ukuta, unaona ni kama umegonga mwamba, utafute tu ufalme wa Yesu Kristo, naye atakuzidishia. Tusione ya kwamba ni kesho tutakuwa namna gani, tusione tutaishi namna gani. Tunaketi tunasahau hata kuomba Mungu kwa sababu ya maneno imetufunga. Tunawaza maisha yetu itakuwa namna gani, tunawaza watoto wetu itakuwa namna gani. Sisi wenyewe tunachukua jukumu, tunadhani tunaweza. Bila kutafuta ufalme wa Mungu hatuwezi. Bila kutafuta ufalme wa Mungu hatuwezi. Hakika wapendwa, tutafute tu ufalme wa Mungu kwanza, naye kila jambo itatendeka. Kila wakati tunakaa tukiwaza ndani ya maisha yetu, kila wakati tunakaa tukiwaza ndani ya watoto wetu, tunawaza isiyostahili, badala tuachie Mungu akaweze kutusumbukia.
Tutasoma Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia 7. Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia 7. Inasema hivi: Bwana atawatawanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watatokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7.
Bwana asifiwe. Unapowachia Mungu kila jambo, Bwana atawatawanya adui zako. Watakuja kwa njia moja, naye watakimbia kwa njia saba. Bwana asifiwe. Maana fimbo za Mungu ni kali sana. Haijalishi ya kwamba amekuja katika njia gani, Mungu atawatawanya katika njia saba. Bwana asifiwe. Na ni wewe kusimama katika misingi ya Yesu Kristo, na ni wewe kusimama Na ni wewe kutambua ya kwamba Yesu Kristo ni muweza vyote. Ni wewe kutambua ya kwamba Yesu Kristo anaweza ndani ya maisha yako. Maana maadui naye hawachoki. Bwana asifiwe. Wanajaribu kukuja katika njia, wanajaribu kukuja kukuangamiza ndani ya maisha yako, wanakuja kuharibu kazi yako, wanakuja kuharibu ndoa yako, wanakuja kuharibu watoto wako. Naye utasimama katika njia gani? Maana unaposimama kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atawatawanyisha. Bwana asifiwe. Maana fimbo ya Mungu ni kali kuliko yao. Bwana asifiwe. Hawana uwezo ndani ya maisha yetu, hawana nguvu juu ya maisha yetu. Unaposimama tu na ukikiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, unaposimama tu na ukatafuta ufalme wa Mungu, ukisali usiku na mchana, ukisema Mungu ya kwamba haya yamekuwa mazito, nimehangaika, nimeteseka, Jehova yametosha, naye Mungu anafungua njia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maadui zetu wanapokuja, usidhani wakati unapopitia shida Mungu haoni. Usidhani ya kwamba unapopitia majaribio Mungu amekuacha. Huenda kuna mahali penye umepungukiwa tu kidogo, enye Mungu amekuacha, chukua nafasi umtafute naye aweze kukujibu. Bwana asifiwe. Tusimame tu kila wakati tukimuita Mwenyezi Mungu Kristo. Tusimame tu tukiabudu Jehova, maana ni mwenye uwezo, ni mwenye mamlaka. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama yeye. Kila wakati tunaketi ndani ya maisha yetu tunajiuliza usiku na mchana. Mwingine anakuwa mahali hapa ameng'ang'ana na mtoto, mtoto amemsumbua, anashindwa afanye nini. Hakika unapomuita Mungu, Mungu anajibu. Unapotafuta tu uso wa Bwana, Bwana anatenda. Mwingine amelia kwa sababu ya kazi yake. Hakika mtafute Yesu Kristo, naye Yesu atafungua, maana yeye ndiye ufunguo ndani ya maisha yako. Yeye ndiye jibu la kweli. Bwana asifiwe. Hakuna mwingine kama yeye. Kila wakati tumshukuru Mungu, kila wakati tumuinue Mungu. Unapopitia mazito, unapopitia majaribio, piga tu magoti yako na unamlilia Mungu, na unamuita Mungu, na unaambia Mungu, nimekuja mbele zako, maana mizigo yamekuwa mizito, maana maadui wamekuwa wengi. Mungu atawatawanyisha katika njia saba, watakuja katika njia moja, naye Mungu atawatawanyisha. Atawatawanyisha na chochote walioinua kinyume mbele zako, atawatawanyisha chochote waliochukua ndani ya maisha yako. Huenda wachawi walifunga maisha yako, huenda waganga walinasa watoto wako, wakasema ya kwamba watafika mahali, wakachukua kazi yako wakafunga. Siku ya leo unaamini tu ya kwamba Mungu atayafungua. Soma.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yako yote utiayo mkono wako, naye atakubariki katika nchi akupao Bwana Mungu wako.
Bwana asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba Bwana ataamuru baraka zije kwako. Bwana asifiwe. Ataamuru chochote shetani aliyofunga, ataamuru chochote shetani aliyochukua ndani ya maisha yako, zitakuja juu yako. Bwana ataziamuru, maana yeye tu ndio mwenye nguvu, yeye tu ndio mwenye mamlaka. Labda kazi yako ilikuwa imejifunga, labda maisha yako ilikuwa imejifunga, labda watoto wako wakienda kwa shule hawaoni kitabu. Mungu ataamuru baraka zao zitakuja juu yao. Mungu ataamuru kila chochote shetani aliyochukua zitakuja juu yetu, zitakuja juu yetu. Chochote shetani aliyochukua, maana ako na uwezo, ataamuru baraka zetu. Chochote iliyoenda, labda umeteseka ndani ya maisha yako, labda umelia ukiomboleza usiku na mchana, labda umegonjeka ukiteseka, hakika Mungu ataamuru uzima zikuje juu yako.
Amen.
Umelia usiku na mchana, umelia ukienda kwa kazi haufaulu, siku ya leo Mungu ataamuru zitakuja kwako,
Amen.
maana yeye ndiye jibu la kweli. Unapomtafuta hakika Mungu hawezi kukuacha. Unapomtafuta hakika Mungu anatenda.
Ninamshukuru Ebeneza, maana nilimtafuta naye akaniponya. Nilikuwa katika ndani ya kuhangaika, nilikuwa katika ndani ya mateso, naye Mungu akanionekania. Hata nawe Mungu atakuonekania. Hata nawe umeteseka, umewaza mengi, umekata tamaa, Mungu atakuonekania. Mtafute tu Mungu na ukamwambia Mungu, nimekutafuta, nimetafuta ufalme wako Jehova, Baba nionekanie.
Yes.
Ijapokuwa maadui wamesimama, ijapokuwa maadui wanatembea huku na huku, hawachoki, Mungu atasimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Atasimama ndani ya maisha yetu.
Tutasoma Isaya 43 mstari wa 19. Isaya 43 kuanzia mstari wa 19 inasema hivi: Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Amen. Bwana asifiwe. Mungu atafanya jambo jipya juu ya maisha yako. Kila chochote iliyochukuliwa itachipuka tena. Huenda maisha yako iliyochukuliwa itachipuka tena.
Amen.
Huenda watoto wako walinaswa watachipuka tena. Huenda kazi yako ilipotea itachipuka tena.
Amen.
Chochote uliopoteza litachipuka tena.
Amen.
Maana Mungu anaenda kufanya jambo jipya ndani ya maisha yako. Maana Mungu anaenda kubadilisha historia yako. Maana Mungu anaenda kubadilisha nyumba yako. Maana Mungu anaenda kubadilisha watoto wako. Mungu anaenda kukubadilisha. Bwana asifiwe. Atafanya jambo jipya juu ya maisha yako. Atabadilisha chochote iliyosemekana haitawezekana. Huenda walisema ya kwamba hautasimama, naye utasimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Atafanya jambo jipya ndani ya maisha yako. Chochote walisema imepotea, atafanya jambo jipya, litachipuka tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Huenda kazi yako imekuwa ni shida, usiku na mchana unalia, unaomboleza, usiku na mchana unalia. Mungu anaenda kufanya jambo jipya ndani ya maisha yako. Unapomwamini tu Yesu Kristo, ukaseme Mungu wetu unaweza, ukasema Mungu wewe ndiye kimbilio, ijapokuwa nimehangaika, ijapokuwa nimeteseka, Jehova anaenda kufanya jambo jipya. Jehova anaenda kufanya jambo jipya ndani ya maisha yako, maana yeye ndiye muweza.
Amen.
Kila chochote iliyopotea inaenda kuchipuka tena. Huenda kazi yako ilipotea, inaenda kuchipuka tena. Huenda watoto wako waliangamia ndani ya maisha yao, ukaona ni kwamba umepotea, wanaenda kuchipuka tena.
Amen.
Huenda wengine wamekaa mahali hapo wanalia ndoa, ndoa yao imekuwa ni kilio. Siku ya leo Mungu anaenda kuichibua tena, inaenda kuchipuka tena.
Amen. Amen.
Unapomwamini tu Mungu mahali hapa, ukaseme Mungu, nimekuja mbele zako, chochote iliyochukuliwa Mungu ataichibusha tena.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu, hajawahi kutuacha. Unaposimama tu kila wakati, unaposimama katika neno la Bwana, unaposimama katika misingi iliyo imara, usipochanganya na mili, huenda tunaenda kwa Mungu, huenda tunalilia Mungu na huku miguu yetu inatupeleka mahali pabaya, huenda tunalia inatuzuia baraka zetu. Siku ya leo tutarudia Mwenyezi Mungu, na Mungu chochote iliyopotea litachipuka tena.
Amen.
Huenda umelia usiku na mchana, tunaomboleza, tunalia ndani ya maisha yetu. Chochote acha ukamtafute tu Bwana, chochote acha na ukamlilie tu Mungu. Mungu atatenda ndani ya maisha yako. Chochote iliyochukuliwa inaenda kuchipuka tena. Uende kazi yako ilichukuliwa itachipuka tena.
Kwa moyo wako katika jina la Yesu.
Uende chochote yako ilichukuliwa itachipuka tena. Usimame na kwambie tu Mungu, Mungu kuna uwezo, uko na nguvu, uko na mamlaka juu ya kila mmoja.
Katika jina la Yesu.
Mungu atatenda ndani ya maisha yako. Ulikata tamaa ndani ya maisha, ukaomboleza, ukasema ya kwamba Huenda umeingia mahali hapa kazi yako imekuwa inayumba yumba. Huenda ulikata tamaa ya maisha ukasema haifai, ukaona ya kwamba ukapotee na dunia.
Mimi amini.
Huenda boma yako imekuwa ndani ya kilio. Hakika siku ya leo mtafute tu Mungu na ukamwambie Mungu unatosha. Ambie tu Mungu jambo, Mungu atatenda. Tusimame.
Amini afya yako, ndoa yako, nyumba yako mwezi wa 8.
Kutegemea katika ulimwengu, nakutegemea, nakutegemea katika maisha yangu, nakutegemea, Ndani ya nyumba na watu na usiku wanapojifunga kwenye uwezo na majini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Choma, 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 choma.
Katika jina la Yesu.
Asante Ebeneza, kuna mwingine kama wewe. Simama ndani ya watu wako, simama Ebeneza, simama wakomboe, simama warudie. Asante mwenye uwezo, asante mwenye nguvu. Tembea, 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 tembea ndani ya maisha, tembea Bwana, damu ya Yesu, damu ya Yesu inawakomboa, damu ya Yesu inawatawala, damu ya Yesu inawatakasa, iwatakase, hiyo damu, hiyo damu yenye nguvu, hiyo damu ya upako, hiyo damu ya kusafisha, iwatakase. Asante Ebeneza, asante mwenye nguvu, asante mwenye mamlaka. Tusione Baba, tusione guzia Yesu, tuombee na utuguze kwa jina safi tumeomba tukiamini.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba katika maisha yetu. Wewe ni Baba.
Weka mikono pamoja.
Oh Yesu, wewe ni Baba. Wewe ni Baba.
Saba, mwaka wa uchumi, jambo jipya ya mwezi wa nane, ya mwezi wa nane, ya mwezi wa nane, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Ndio Yesu. Tenda Yesu. Tenda Yesu. Tenda Yesu. Tenda Yesu. Tenda Yesu. Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Baba, angalia dada, angalia ndugu, angalia kazi, angalia ndoa, angalia promotion, angalia maisha yake, angalia yote yake, katika jina la Yesu.
Baba. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Baba. Jehova. Bwana Yesu. Baba. Yesu.
Tumesema kuna jambo jipya kwa mwezi wa nane, kuna jambo jipya kwa mwezi wa nane.
Oh Baba. Oh Yesu.
Angalia baba, hana huzuni, hana uchungu, hana maombolezo, kila kivuli ya maombolezo, kila kivuli ya huzuni, kila kivuli ya mawazo, maroho zilikuwa za familia, zilikuwa za ukoo, zilikuwa za watesi, zilikuwa doe, iliona za kazi yake, iliona biashara yake, tunatoka leo, tunatoka leo.
Oh Baba. Bwana Yesu. Baba. Jehova. Katika jina la Yesu. Kamata hiyo. Kamata hiyo. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kamata hiyo. Kamata hiyo.
Out, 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 out. Kila kivuli kwa biashara yake, akienda biashara ni mateka, kazi inamkataa, ndoa inamkataa, Mungu inamkataa, inamkataa, kila kivuli ya mauti, kivuli ya mauti, damu ya mauti, damu ya ajali, damu ya huzuni, damu ya laana. Weka mikono yake, mikono yake imewekwa muhuri ya deni, imewekwa muhuri, imewekwa muhuri kwa mkono yake, muhuri ya deni, muhuri ya kuhangaika, muhuri ya mateso, wengine sura zao, wengine uso yao imewekwa muhuri, kukataliwa, wengine wa kazi, kwa biashara, kwa ndoa, kwa watu, kukataliwa. Lakini leo jambo jipya, jambo jipya, mwezi wa nane, mwezi wa nane, wiki ijayo, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, tenda, tenda, tenda jambo jipya, tembea ndani yao, kwa watoto, akili zao, mawazo yao, masomo yao, mawazo yao, mipango yao, tembea, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mikono yao, bariki mikono, bariki mikono, hatua zao, hatua zao za biashara, za kazi, za elimu, za uchumi, bariki wengine ijayo wameitwa kwa biashara, kwa kazi, kwa tenda, kwa njia, kwa njia, jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya, mpe watu wazuri, mpe mtu mzuri wa baraka kwa maisha yake, nyota yake, kwa kazi yake, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Asante kutenda Baba, tunafunika damu yako, damu yako takatifu walinde Baba, unapa wiki mpya, siku mpya Baba, hiyo wiki Baba wape kibali, wape neema na rehema.
Baba. Yes. Bwana Yesu. Yes.
Tunasema na asante kwa Kristo wakiamini, naomba tuseme amen. Tukae chini.
Basi kama una picha yako na maji yako na nini yako, njoo uchukue, ni kile kipindi kingine.
Niliyekuwa nimedharauliwa na watu, hata kunithamini mimi niliyekuwa nimedharauliwa na watu. Haleluya. Kweli nimejua Mungu wangu, yeye siyo mwanadamu. Kweli nimejua Mungu wangu, yeye siyo mwanadamu. Kama angekuwa mwanadamu, nisingefika leo. Kama angekuwa mwanadamu, nisingefika leo. Maana katika kilio changu wengi walinitenga, maana katika machozi yangu wengi walinitenga. Sikumuona hata mpendwa wa kunifariji, sikumuona hata mpendwa wa kunifariji.
Njoo uchukue picha yako na maji yako.
Nikalia Mungu wangu, mbona umeniacha? Nikalia Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umeacha fedheha katika maisha yangu? Mbona umeacha fedheha katika maisha yangu? Wewe ni Baba mwema, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba mwema, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba mwema, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba mwema, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Uinuliwe, uinuliwe, wewe ni Baba. Uinuliwe, uinuliwe, wewe ni Baba. Uhimidiwe, uhimidiwe,
Amen. Mungu akubariki. Jambo jipya la mwezi wa 8, wiki mpya, Mungu akubariki. Amen. Amen. Mungu akubariki sana sana. Wiki ijayo tuna Morning Glory kwa siku 3.